Mchezaji wa zamani wa vilabu vya Simba na Yanga, Selemani Mathew Luwongo amefariki dunia katika hospitali ya Amana mjini Dar es Salaam. Marehemu Suleiman Mathew alizaliwa mwaka 1962 wilayani Kahama mjini Shinyanga. Umaarufu wa mwanasoka huyo wa zamani ulianza kushika kasi mnamo mwaka 1985 akiwa na timu ya Korosho FC ya wilayani Mtama mkoani Lindi. Mbali na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, Selemani Mathew alizitumikia pia UDA FC, Kilitex ya Arusha, Balimi FC ya mjini Bukoba, Tukuyu Stars ya Mbeya ambaye aliisaidia kutwaa ubingwa wa Tanzania Bara mwaka 1986. Akizungumza kwa niaba ya familia, Idi Shaabani Moshi almaarufu Mnyamwezi, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, anaeleza kilichomsibu marehemu Selemani Mathew.
Kwa kifupi nazungumzia swala la kaka yetu marehemu Suleiman Mathew Luwongo ambaye amekutwa na umauti leo asubuhi. Kwa upande wa familia nimepewa ruksa ya kuzungumza chochote ambacho kinamhusu. Kwamba kaka yetu alilazwa nafikiri wiki mbili za nyuma katika hospitali ya Amana Ilala akisumbuliwa na maradhi ya tumbo. Alienda pale kwa ajili ya kutibiwa tumbo. Nafikiri alikuwa anasema kwamba tumbo linamsumbua, kwa hiyo ikawa nafikiri ni vidonda vya tumbo. Alimfanyia vipimo, ikaonekana kwamba lazima afanyiwe operation. Akawa akafanyiwa operation ya kwanza ikawa imeenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Akawa anaendelea kurecover kidogo kidogo, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda akawa anaendelea kujisikia maumivu katika tumbo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba lazima afanyiwe tena operation nyingine. Hali iliendelea kuwa mbaya kuwa mbaya, bahati nzuri madaktari wakafanikiwa wakamfanyia operation nyingine. Lakini mpaka amefanyiwa, mpaka hii umauti unamkuta, hali yake ilikuwa mbaya zaidi, ikabidi apelekwe ICU. Nafikiri utumbo ulikuwa na shida kidogo, kwa hiyo alikatwa utumbo. Bahati mbaya au nzuri, nafikiri ilikuwa kuna shida kidogo au kuunga vizuri au vipi hatujui, ikaendelea mpaka kumpelekea umauti wake. Kiukweli kaka Suleiman Mathew nikimzungumzia yapo mengi. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa anapokwenda. Lakini kaka Suleiman Mathew alikuwa mtu wa watu, alikuwa ni mwalimu. Kwangu mimi sikucheza naye, lakini nimebahatika kuwa naye karibu katika haya mambo ya kiveterani ya nini. Hata wakati nacheza ikashamaliza, kuna wakati yeye alikuwa kama mwalimu, tukikutana anakushauri jambo, kuna jambo baya atakuelekeza fanya hivi fanya hivi. Kwa kweli ni pigo kubwa, sio kwangu mimi tu, kwa wana michezo wote. Na ukiangalia sasa hivi alikuwa anaenda kwenye kututengenezea sisi veterani. Nafikiri kulikuwa kuna ligi ambayo amefanya mpango wa kuandaa ligi ya maveterani. Kwa hiyo ni pengo kubwa ambalo haliwezi kuzibika. Sidhani kama linaweza kuzibika.